Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
CCM kupitia msemaji wao ameweza kueleza kwamba wamepita bila kupingwa katika maeneo mengi, na ukisikiliza kauli za CCM kwa wakati huu wa leo unaweza ukafikiri Polepole ama CCM wanapozungumza wanazungumza azifu wamefanya mapinduzi leo kupata nafasi ya kuongoza nchi hii. Yaani kauli za viongozi wa CCM leo utafikiri kuna chama wamekipindua. Wao hawakuwa madarakani, wamesahau kwamba nchi hii tangu tumepata uhuru na kufanya hizi chaguzi za zaidi ya miaka 20 ya vyama vingi, hakuna chama kiliwahi kuongoza zaidi ya CCM. Polepole amesema jana na kupitia taarifa hii kwamba CCM wameweza kuweka wagombea hao asilimia 74, Chadema asilimia 19, Kafu asilimia 4, ACT asilimia 1.5, NCCR asilimia 1, asilimia 0.4 na vyama vingine asilimia 1, asilimia 0.1. Hivi vyama ambavyo vimeweka wagombea kwa asilimia 25 na CCM asilimia 74, hivi vyama vyote vimeshajitoa. Chadema amejitoa, Kafu amejitoa, ACT amejitoa, NCCR amejitoa. Na hii asilimia 0.1 NLD wamejitoa, ambao hakuvitaja. NLD wamejitoa, CCK wamejitoa, UDP wamejitoa, SAU wamejitoa, Chauma wamejitoa. Kwenye ile 0.1 kimebaki chama kimoja chenye wagombea asilimia 74 ambao ni CCM. Polepole na chama chake wametoka mbele ya umma kueleza kwamba wao wanakwenda kufanya kampeni za kistaarabu. Hizo kampeni za kistaarabu ambazo Polepole na chama chake wanaenda kufanya against chama gani? Hizo kampeni watakazokwenda kuwanadi wagombea wa chama chao, wanakwenda kuwashindanisha na wagombea wa chama gani? Asilimia 25 ya vyama vilivyoweka wagombea wote wametangaza kujiondoa. Wanaenda kushindana na nani? Na ukisoma sheria hii ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya, ambayo ina GN ya serikali, notes ya serikali 371, 372, 374, 373 na 374 imeeleza kwenye kanuni za uchaguzi. Inasema kanuni ya 19, naomba nisome na niinukuu. Inasema hivi, kanuni ya 19 na 18 na 19, sorry, 18 na 19. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa wagombea. Nisome kuna moja, mbili. Endapo 19, endapo siku ya uteuzi kutakuwa na muombaji mmoja aliyejitokeza katika nafasi ya mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji na muombaji huyo akateuliwa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza muombaji huyo kuwa ni mshindi wa nafasi aliyoomba kugombea kupita bila kupingwa. Kanuni za Jafo na chama chao na serikali yao wameitunga wao. Kanuni ya 19. Kanuni ya 18 inaeleza kuhusu mwenyekiti wa mtaa. Vivyo hivyo, ikitokea hakuna mgombea katika nafasi hiyo na mgombea ni mmoja, maana yake msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamteua huyo mtu mmoja. Sasa sisi Tunajiuliza, hizi kampeni za kistaarabu zinaenda kufanywa na nani? Against chama gani? Hii ni hadaa. Sisi tumejitoa. CCM wanataka kwenda kufanya kampeni ambazo watashindana na nani? Na kanuni imeeleza hapa kwamba kama mgombea ni mmoja, maana yake nini? Atangazwe kupita bila kupingwa. Tunafahamu iko gharama kubwa ya kuendesha uchaguzi huu, na kama sisi vyama tumeamua vya upinzani kujitoa baada ya kuona hakuna sababu ya kuendelea, kwa sababu CCM na TAMISEMI wametukataa, wanataka kulazimisha uchaguzi ufanyike, ionekane kuna namna ya uchaguzi huu kwamba uliwahi kufanyika, fedha za umma zitumike. Wao wenyewe wanakiuka kanuni za kwao walizozitunga wenyewe. Uchaguzi ni ushindani, na kwenye uchaguzi tunashindanisha vyama vya siasa. CCM haiwezi kushinda yenyewe, haiwezi kushindana yenyewe. CCM haiwezi kushindana yenyewe, lazima ishindanishwe na Chadema. Uchaguzi ni Chadema, kampeni ni Chadema, kuhamasisha umma kujitokeza, kujiandikisha, kupiga kura ni Chadema. Raha ya ushindi ni kushindana, na sio tu kushinda, kushinda kwa haki na kutangazwa kwa haki.
Kipindi hiki wenzetu hawakufanya kazi ya ziada. Kwa hapa sisi hata ukiangalia idadi ambayo tumepita bila kupingwa ni kubwa mno. Wakina mama wote wa Chama cha Mapinduzi waliokwenda kwenye viti vile, viti maalum, wote wamepita bila kupingwa. Viti mchanganyiko wote wamepita bila kupingwa. Sasa ukizungumza kupita bila kupingwa, hii ni kupendelewa? Si kupendelewa, ni takwa la kikatiba na kisheria. Kama haupo mwenzio anapita bila kupingwa, usiende kutafuta huruma pahala pengine. Sasa twende 2014 mitaa. 2014 nasema hali yetu ilikuwa mpeche mpeche kama chama. 2019 hali yetu ni hatari fire, tuko vizuri vibaya mno. Kazi nzuri imefanyika katika eneo la miundombinu ya barabara, kazi nzuri imefanyika katika eneo la afya, kazi nzuri imefanyika katika eneo la elimu, kazi nzuri imefanyika katika eneo la kilimo, kazi nzuri imefanyika katika kila eneo mojawapo. Tumefanya kazi nzuri sana. Yaani hata katika maeneo ambayo hayakuwa ya kidesturi kimaendeleo kwenye nchi yetu, tumevuka kwa kifani. Tumefanya kazi nzuri sana kwenye usafiri wa anga. Tumefanya kazi nzuri sana kwenye kuuhuisha upya usafiri wa kwenye maji. Tumefanya kazi nzuri sana kwenye kuuhuisha upya usafiri wa reli. Ma standard gauge hayo yanakwenda. Lakini tumefanya kazi nzuri sana kwenye sekta ya nishati, ufuaji wa umeme, Kinyerezi hapo gesi, Kinyerezi 1 2 3 4 wanatoa hapo zaidi ya megawati 1000. Unakwenda kule sasa unamalizia bwawa la Mwalimu Nyerere almaarufu Stiegler's. Nayo kazi inaendelea. Na hapo nimesema tu Stiegler's, kuna Ruhuji, sijui kuna Rusumo, sijui kuna, yani umeme hapo sijazungumzia usambazaji wa umeme ule mkongo mkubwa tutapeleka kote. Hapo sijazungumzia REA. 2014 REA vilikuwa vijiji 2000 tu vyenye umeme wa REA, vijiji 2000. Leo 2019, miaka minne baadaye, REA coverage yake nchi nzima ni vijiji 9000 na kidogo. Tumebakisha hivyo vijiji kama 3000 hivi, ni kati ya sasa na mwakesho tunamaliza vyote. Sasa katika mazingira kama hayo, ndugu yangu, unaweza kuingia kwenye hilo game na sisi? Pigia percent, wale watu wa vyama vya upinzani ni waungwana, wametazama wakasema mambo yatakayotokea kwenye uchaguzi huu kwetu sisi, ile 2014 inawezekana ilikuwa tsunami, tsunami ushindi wetu huu sasa hivi ni kisulisuli, maana ndio habari ya mjini. Ushindi wetu ni wa kisulisuli. Wakasema kabla hatujafika pabaya.
Onana wabaya waweke mpira kwa pani. Sasa tunashukuru sana serikali kwa kutokuyumba, kwa sababu wenzetu ukiwaachia mwanya tu huwa wanapenda kuutumia haraka sana. Unamsikia pale ameshaanza kusema, bwana, sasa turudie uchaguzi wote, ziongezwe siku. Ukishasikia timu imefungwa inaongeza dakika, unaelewa maana yake nini? Ama kocha kahongwa. Yaani sisi tushakufunga kwamba tunamaliza mpira huu dakika 90, halafu unataka muda wa ziada wa nini? Ungalisema tuna uwiano wa 0-0, 1-1, tupige pale mashuti ya penati sawa. Lakini mjomba, mpaka inafika 89 sisi tunavyozungumza sasa hivi, ukienda kwenye vijiji tuna 51, ukienda kwenye mitaa tuna 27, ukienda kwenye vitongoji ni kama tumechukua Goma zima. Ukienda kwenye viti mchanganyiko wote tumeingia, ukienda viti vya wakina mama wote tumeingia. Unataka muda wa ziada wa nini? Kwa tunaipongeza sana serikali kwa kusimama imara. Unajua, katika kipindi kama hiki ambako tunafanya kazi kubwa kama taifa, wako watu wengi hawatatupenda na watatamani kutumia mwanya huu kutuvuruga. Sasa sisi kama chama, kwanza tunapenda kuenda kuitia moyo serikali. Serikali hii ya CCM imechaguliwa na Watanzania, sio mataifa ya nje. Mataifa ya nje ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, tunawapenda, tunawathamini kidiplomasia. Ulimwengu huu na utaratibu umejiwekea, tuna mashirikiano mazuri mataifa yote. Lakini ndugu yangu, sheria za kimataifa, Vienna Convention iko very clear. Mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania yataamuliwa mustakabali wake na Watanzania wenyewe, na sisi tukaitende haki. Na katika hili Chama cha Mapinduzi tumesimamia haki. Serikali ya CCM, simameni kifua mbele, endeleeni kuchapa kazi nzuri chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Hii mambo ya kwanza kutishana hapa, oh, unajua kwa sababu wenzetu juzi kunafuatilia na timu ile ya uchaguzi kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UWT pamoja na Jumuiya ya Wazazi, kwa sababu wote hawako kazini kukusanya taarifa mbalimbali, kwa sababu chama chetu pia ni msingi wa ulinzi wa chama kwa maana ya taasisi, lakini pia maslahi mapana ya nchi yetu. Wenzetu sasa hivi wanakusanya kusanya habari za kuungaunga wapeleke kwa nchi za ng'ambo. Sisi tunakusanya taarifa tunapelekea Watanzania. Ni uchaguzi wenu wenzetu kuchukua taarifa kupeleka ng'ambo. Sasa sijui dhamira yao ni nini, lakini haki tumeitenda. Na ninasema haki tumeitenda hapa kama taifa, na sisi tumeridhishwa kama chama kwamba mchakato wa uchaguzi ulikuwa very clear, ulikuwa uko makini kabisa. Umeonewa, kata rufaa. Sasa nikuonyeshe takwimu zao. Pale mwanzoni ni bahati mbaya sana, kwa sababu vyama hivi pia vinatoa taarifa za uongo. Mimi nitawapatia kwa mfano muweze kuona. Ni bahati mbaya unapokuwa na chama kikubwa kinatoa taarifa za uongo, ni bahati mbaya sana. Hapa tuchukulie mfano chama cha Bwana Kabwe, wanasema walichukua fomu watu malaki. Wako wapi wale? Kwa sababu ile kipindi kile ile kafuli pumba kafu maalim ndio alhamdulillah kile kidogo na wao wakapatamo watu. Lakini wale wanaendelea upande mwingine, watu wao waliochukua fomu ni watu 8,000 tu, sawa na 1.5%. Sasa watu 8,000 hawa tutaingia nao kwenye uchaguzi hawa 8,000 hawa sisi hawa ndani hapa sisi tuna 70% tayari hapa, kwa sababu hii ni uzoefu wa uchaguzi uliopita. Uchaguzi huu kwa maana ya kazi nzuri, narejea tena 2014 tulikuwa mpeche mpeche, sasa hivi tuko imara kuliko jana. Hawa wakasema watu wao 2,000, katibu wao mkuu mama yule na mheshimu sana, Akasema watu wao 2000 wameenguliwa. Sasa ninamuelewa kwa sababu alikuwa na watu 8,000. Watu wake 2000 wameenguliwa. Wengi wao hawajui kusoma na kuandika, wengi wao hawana kazi ya kuwaletea kipato, wengi wao wamekosea kujaza fomu, wengi wao hawajui mipaka ya maeneo wanayogombea. 2000. Serikali ikasema kateni rufaa. Kabla ya kukata rufaa wamejitoa kwenye uchaguzi. Eti ni taifa gani litaelewa mchakato wa namna hii? Maliza utaratibu wote wa kirufaa, kisha lalamika hawa wamegomea kwenye mchakato wa rufaa ambao uko kwa mujibu wa katiba, sheria sura ya 288, kanuni ambayo wote tumeipitisha, lakini wamekataa. Sasa NCCR walikuwa 2000 na wao wakajitoa kabla ya kukata rufaa. Sasa nikwambie jambo moja.
Niwakumbushe lile la tarehe 24 kesho kutwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni haki yako ya kimsingi kabisa ya kwenda kumchagua kiongozi wa serikali ya mitaa, kijiji na kitongoji. Kampeni zinazindua tarehe 17. Ni wakati wako kwenda kusikiliza anataka kusema nini, lakini mpime kama kweli anaweza kuleta maendeleo. Tunataka tupate viongozi wenye uwezo wa kufanya kazi na spidi hii ya Dr. John Pombe Magufuli ishuke mpaka kule kijijini. Nataka tupate viongozi kweli wenye huruma na wanaowaongoza, wenye upendo na wanaowaongoza, wenye mapenzi mema na wananchi. Kama wasanii, nashukuru tumeona kazi zenu. Hata Mheshimiwa Mgogo Mchungu nimemuona anakitangaza serikali za mitaa. Lakini hata binti yetu Ima, aitwa nani? Kadogo kadogo kadogo. Mai, naye pia ni msanii, anatufanyia kazi mzuri sana Mai, mpigeni makofi mtoto wetu. Amebeba mkoba, anatoka shuleni, anasimama, anahojiana na bwana mmoja hivi, anamwambia umeshajiandikisha, kapiga kura. Kwa hiyo endeleeni wasanii kuieleza tarehe hii, kuhamasisha Watanzania waende wakapige kura. Nataka tuhakikishie ulinzi, utulivu na amani ipo mpaka siku ya kupiga kura. Hakuna atakayeshinikizwa, hakuna atakayelazimishwa, kila mmoja aende kwa hiari yake na hakutakuwa na vurugu. Nenda kituoni, pata karatasi, weka alama kwa unayemtaka, ingiza kwenye box, rudi nyumbani kafanye kazi zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.